Mwalimu Hashim, kuna mwana wa chuoni mkubwa akasema hivi, nitaka mjue na Sheikh Muhammad Ayub. Umeelewa vizuri? Kuna shehe akasema hivi mkubwa hapo Tanga, sitaki nimseme ni nani, alaihim wala dhalin, akasema isemwe alaihimi wala dhalin, ndo uidhihirishe mimu alaihimi wala. Sheikh Muhammad Ayub akasema hapana, unaidhihirisha ile sekina alaihim wala, ikaleta gogoro likashindikana. Akatafutwa mwanachuoni mkubwa sana zaidi kutoka Unguja, Sheikh Abdallah Abakathiri. Yeye amjue haya, mimi ndo nawaambia sasa. Sheikh Abdallah Abakathiri ambaye Hashim siku moja alikuwa nimekaa mahali, wanasema Sheikh Abdallah Abakathiri ni katika ni wanachuoni alafu ni wali. Nasema siku moja mwenyekiti wangu wa kata wanasema siku moja aliteuliwa, watu wakasema awe ni kadhi wa Zanzibar. Sasa yeye hakupenda ukadhi. Unajua mambo ya uongozi haya yana shida, utakuwa na ria, utakuwa hautafanya mambo ya ibada. Akasema kwa nini na akawa hajataka, lakini akasema Mungu nisaidie. Siku moja anafanya miradi usiku, akaja mtu mmoja akamwambia, wewe shida yako nini bwana? Akasema sitaki kuwa kadhi. Akamwambia basi nimekwisha. Akaachana yule mtu na wale watu wa ofisi wakailisha, hawakumwambia tena. Unanielewa vizuri? Asa siku moja akiwa ameenda Yemen, anashangaa siku moja anamwona mtu kama vile anamkumbuka, na yule mtu naye akawa anamwangalia kama anamkumbuka. Akamwambia wewe nimekuona wapi? Mimi sikumbuki. Wewe nimekuona wapi? Baadaye wakakumbushana, wewe hatukuwahi kuonana kwenye usiku mmoja kwenye chumba kimoja huko Unguja. Akamwambia ndiyo bwana. Sijui mnaelewa vizuri ya mambo. Haya mambo magumu. Huyo ndo Sheikh Abdallah Aba akaitwa akapewa nauli kutoka Unguja kuja kutoa mushkeli wa alaihim wala dhalin na alaihimi wala dhalin. Ndio maana ulikuwa nayo hii au kuwa nayo, mimi nakwambia. Alipokuja Sheikh Abakathir, Sheikh Abdallah Abakathir akasema kama anavyosema Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, alaihim wala dhalin ndiyo sahihi. Umeeleweka vizuri? Huyo ndio Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub. Hapo nimegusa kidogo, niachane na huko. Itachukua muda mrefu sana. Kama Sheikh wakata, niambie serikali. Tunaambiwa msemo wa Kiarabu, man fataha madrasa aqfala sijna. Yoyote akifungua madrasa akaanza kusomesha, ameisaidia serikali, kwa sababu kwenye magereza watu hawatapelekwa. Watapelekwa na nini wakati washaelimika? Haya, unamshika mtu ataiba kuku, ataibaje kuku? Haya, mtu mganga huyo sio atauaje mtu alafu amesoma dini. Kwa hiyo aliyefungua madrasa anatusaidia kwenye serikali, hata yale maovu hayatakuwa yanaenea. Sasa nyinyi mnasema Kiarabu maala asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa. Sitegemei Mheshimiwa mgeni rasmi tufikishie salamu pia kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amekuwa ni mtu mtiifu sana, ukimwambia hata kama hajaji ametuma mtu. Lakini masikitiko yetu makubwa, mheshimiwa diwani na mheshimiwa mgeni rasmi kwenye hadhara hii, mpaka walimu wanakata tamaa, wanasema bora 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 mashehe wao wageni rasmi, khalifa tu awe mgeni. Wanatoa ahadi sana, lakini wallahi sio watekelezaji. Mimi najua Nujumu amekuja mara nyingi, anasimama asema nyinyi mmepata milioni hapa, lakini utaifuatilia hautaiona. Wamekuja viongozi wa chama tu, ukiacha Mheshimiwa Kijanga hapa, yeye anamaliza hapo hapo, lakini wa chama mara kadhaa tumewaita wilaya huko, si katibu, si mwenyekiti wa chama mkoa, si nini, wanatuahidi. Tuambie serikali, wanatuahidi lakini hawatutekelezei. Hasa ule umoja wa serikali na viongozi wa dini wanatoka wapi? Walimu wanafanya kazi kwa mazingira magumu, wanawaandaa watu kwa kiwango kizuri, lakini wakija watu hapa kwenye ugeni rasmi wanaahidi, hasa kudanganya kwenye umma kisiasa. Unajua hivi, ndio maana mambo ya dini na mambo ya siasa ni vitu viwili mutafarikani, ni vitu vilivyoachana. Siasa mtu anaweza kadanganya, lakini dini tunapenda ukweli. Kama mtu hana pesa, Ni vizuri akisema mimi nawapa 20,000 akamaliza, tumeipokea. Lakini kusema hata milioni 2 alafu utafuatilia kama shekhe hatoi hata 100, mnatukatisha tamaa viongozi wa serikali, na hii inayo ifike. Nimelalamika kama shekhe, simeleka vizuri, nimelalamika kama shekhe. Wanaahidi kweli kweli, lakini sio watoaji mpaka wanakuwa sasa itafikia hatua tunamwangalia khalifa nani tu mgeni rasmi vitoshe. Uchaguzi umeanza kufika, ndio wataanza kuja. Wewe uchaguzi ufika, utamwona mbunge hapa, utamwona nani hapa, lakini baada ya hapo mbunge apokei hata simu. Apokee, mimi nawapigia simu. Hapi apokee hapo wanakuwa kwa mbali na sisi, watakuwa karibu anapo uchaguzi umefika, lakini baada ya hivyo sio watu wazuri namna hii. Basi tunaomba basi mtuunge mkono, tukiwaalika mkiwa ni wageni rasmi, tukiwaalika mkiwa ni wageni rasmi, basi mtufanyie vizuri. Lakini mwisho kabisa.